Sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mabishopu wetu, mchungaji, rais wetu wa tano mtarajiwa wa tarehe 9 mwezi wa 8, ndugu yangu Musalia Mudavadi, gavana wa Machakos, Gavana Mutua, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Owen Baya na mama shangazi wa taifa, gavana mtarajiwa. Tuko hapa kwa kipindi kifupi. Tunashukuru sana mchungaji kwa ile kutulisha neno la Mungu kwa njia ambayo inaridhisha sana. Sisi huenda kwa makanisa mbalimbali, lakini tukiwa Wakristo kila kanisa ni yetu. Kanisa langu linakuanga la Katoliki, lakini hii Pefa Church, Bishop mstaafu wenu Moffat Kiliopa, huyo ni kaka ya mama watoto wangu, bibi yangu ni dada yake. So huwa naenda kwa makanisa yenu sana. Tukiwa hapa leo, tumekuja kama kawaida Jumapili kuomba Mungu ndio twende kupiga siasa. Tunaomba ndugu zetu wa hapa Mariakani, mkiwa watu wa Kilifi, mkiwa wa Pwani, kwamba tuombe Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 neema yake ituteremkie katika nchi yetu, tuchague serikali inayoajibika, serikali ambayo itajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, serikali ambayo itateremsha bei ya unga, serikali ambayo itajua mwananchi wa chini anaumia, lazima ahudumiwe. Ndivyo leo tunaomba sisi zote kwamba siku hizi ambazo zimebaki karibu 40, wale ambao hatujakata shauri tukate shauri, tutembee pamoja. Nchi yetu inahitaji maombi, lakini zaidi inahitaji wapiga kura wa hekima, kwa sababu hiyo kura yako ndiyo itabadilisha. Tuendelee kupiga kelele hadharani au tuendelee kuhudumia wananchi kubadilisha maisha yao. Baba Askofu na timu yako, tumetembea Kenya mzima, hakuna mahali hatujafika na hakuna Wakenya hatujazungumzia. Dalili si mbaya, lakini haitafaulu mpaka kila mmoja wetu ajitokeze apige kura. Hapa Mariakani, nyinyi pia ni wakwe zangu. Juzi juzi tu nilikuwa hapa kumzika mtoto ya babangu mdogo, alikuwa ameolewa kwa kijana yenu hapa. Tulikuwa na yule kijana mwanasiasa rafiki yangu katika area hii, na mara kwa mara nakuja kuona watoto wa dada yangu ambaye aliwaacha. So nyinyi, you are part of us and we are part of you. So we must work together. Nikimalizia ndio niite wawili watatu waongee, tukimbie mikutano mingine, ni kuwaomba ndugu zetu, nyinyi akina mama, nyinyi vijana, it is time for change. It's time for change and change must be real change. Sio kutoa nguo moja na kuvaa ingine, hapana. Ni kuleta tofauti katika siasa ya Kenya ili nchi yetu isiendelee kutekwa nyara na familia mbili au tatu ambazo zinacheza, familia ambazo kwa miaka 60 sasa zimekuwa zinacheza kamari na nchi yetu. Wakisimama Lugha yao ni baba yanga alikuwa, baba yanga alifanya, mama yanga alikuwa, mama yanga alifanya. Sisi wenye hatuna baba wanaojulikana, sisi wenye hatuna baba waliokuwa, hata wewe mama mboga hapa Mariakani una haki ya mtoto wako kwenda mbele, akuwe daktari, akuwe rais wa Kenya. Na hiyo ndiyo Kenya tunaitaka. The sky must be the limit for everybody. Tukiwa hivyo, nchi yetu itakuwa sawa. Na tunawaahidi kama Kenya Kwanza, tarehe 10 mwezi wa 8 baada ya kura, matokeo ya yale tumesema itaanza kuonekana. Lazima bei ya unga iteremuke. Lazima bei ya mafuta iteremuke. Na tukisema watoto wanaenda shule kusoma for free, hatutakuwa na yale tumesikia pastor akisema mtoto ameitwa kwenda kusomea udaktari akuja asaidie wengine, lakini ako hapa kanisani kwa sababu hajiwezi. Tunataka kuwezesha kila mtu kutoka bottom kwenda up. Nimalizie hapo, niite Governor Alfred Mutua, akimaliza amuite Mudavadi Musalia Mudavadi, akimaliza aite Chief Hustler ambaye akimaliza ata introduce wale nimeacha nje, alafu tuende kwingine. Mtuombee na Mungu huwa anasikia maombi. Asante sana.
Bwana.